Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kuandaa mkate wa mahindi, ila tutatumia mahindi ya njano na zile chenga chenga laini sana. Sio laini sana ila laini. Kwenye bakuli nitaweka chenga za mahindi ya njano, nitaweka unga wa ngano, nitaweka baking soda, nitaweka chumvi, kisha nitakoroga. Na hakikisha nakoroga vizuri, nitaweka pembeni. Nitachukua bakuli lingine, nitaweka sukari, nitaweka na mayai, nitachanganya. Hapa sio lazima sukari iyeyuke kabisa, unaweza ukachanganya sukari itayeyuka ukiweka vitu vingine inavyoendelea kukaa. Nitaweka maziwa, nitaweka buttermilk ambayo ni mtindi tuseme ule kama wa nyumbani, nitakoroga. Mchanganyiko wangu ukiendelea kuchanganyikana vizuri kama hivyo, nitaanza kuweka unga. Nitaweka unga hapo. Naendelea kuweka unga, kisha nitachanganya. Hapo nachanganya vizuri. Hatua inayofuata nitaweka mafuta, nimetumia bata. Kuhusu vipimo nitaandika chini kwenye description box. Nitachanganya vizuri. Nitaendelea kukoroga vizuri mpaka vitu vyangu vichanganyikane vizuri. Pia nashauri kama utapata zile chenga ambazo ni laini sana, ni vizuri ukitumia, kwa sababu mimi niliangalia unga wangu ule wa cornmeal ukawa umeisha. Kwa nilikuwa na hizi ambazo nafanya wanaziita polenta, ni kama zile zile lakini hizi ni kubwa. Huwa nampikia mtoto uji kutumia hizo chenga chenga. Kisha nitamimina kwenye chombo changu cha kuokea. Hichi hapo nimeshakiwekea karatasi, nimekipaka mafuta, nitamimina. Hapo naendelea kumimina. Nitahakikisha nakomba kila kitu kwenye bakuli langu. Hapo napiga piga mchanganyiko wangu ukae sawa kama hivyo. Kisha nitaweka kwenye oven kwa nyuzi joto 160. Mkate wetu unaendelea kuiva taratibu. Hapo umeanza kufutuka juu kama unavyoona. Haya, hapo umeanza kuivaiva kidogo juu. Mkate wetu upo tayari, tutautoa. Nimeutoa hapo na uweka hapo. Jamani, mkate ni mzuri, mkate umeiva vizuri sana. Nitauacha kidogo humo kisha nitautoa kuuweka pembeni upoe. Haya, natoa hilo karatasi chini, nitaugeuza nitoe karatasi chini. Hilo nalitoa. Jamani, mkate uliiva vizuri. Hapo angalia chini ulivyo. Yaani usije ukasema sijui mkate ulikuwa mgumu, mahindi vile vihindi vichenga chenga vikuiva. Hapana. Mkate ulikuwa mzuri sana, yani mzuri. Hatua inayofuata niliweka bata na asali. Nitapaka juu ya mkate. Napaka juu sehemu zote hapo. Niliweka kijiko kimoja cha bata, kijiko kimoja cha asali. Kwa hiyo ndio hivyo napaka. Wapendwa, mkate ulikuwa mzuri sana sana. Unajua unaweza ukatumia hata mahindi meupe, hata ule unga wa mahindi meupe. Tunaenda kukata. Jamani, naombeni mnisamee, watoto wangu wana kelele. Hui. Tunaenda kukata. Haya, tunaendelea kukata hapo. Hebu ona mkate ulivyokuwa mzuri. Jamani, mkate ulikuwa ni mtamu. Jamani ni mtamu sana. Naamini unaweza kutumia hata mahindi meupe kutengeneza huu mkate. Ila sijawahi kujaribu. Nitajaribu kwa ajili yenu. Jamani, mkate ni mzuri, mkate umeiva vizuri. Yale mahindi ya bisi yale, unaweza kutumia pia mahindi ya bisi ukayasaga kwenye blender. Asante kuangalia video zangu. Naomba usiache kulike, naomba usiache kushare, naomba chochote unachoweza kunisaidia naomba ufanye. Muwe na siku njema. Tukutane video ijayo.